Habari, mimi ni Kham Salim, mwalimu wa lugha ya Kituruki ndani ya Mapinde App. Leo ni tunaenda kuangalia unit number 3, unit number 3 ambayo tunaenda kuisoma hapa klasi. Mada yetu kuu ya leo inasema ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hili ni swali. Swali linamaanisha unafanya nini? Unafanya nini? Kwa hiyo hii ndiyo mada yetu kuu ya leo. Sawa. Tutaenda kuangalia misamiati au sentensi za kujiandaa na somo letu la leo kwa mfumo ufuatao. Tutauliza baadhi ya maswali au tutayajibu au kutakuwa kuna sentensi za kuthibitisha na vitu kama hivyo. Ne yapıyorsun? Swali letu, si ndio? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Unafanya nini? Swali letu hili tunaweza tukalijibu na vitu kadhaa vingi tu. Ben kitap okuyorum. Itatosha kuandika huku. Okuyorum. Ben kitap okuyorum. Sawa. Au jibu lingine linaweza kuwa müzik dinliyorum. Müzik dinliyorum. Nasikiliza muziki. Na hapa mimi nasoma kitabu. Jawabu jingine linaweza likawa okula gidiyorum. Okula gidiyorum. Na kwenda shule. Kwa hiyo hapa tumeweza kujibu swali letu la unafanya nini ambalo liko katika wakati uliopo. Ben kitabu okuyorum. Nasoma, mimi ninasoma kitabu. Müzik dinliyorum. Nasikiliza muziki. Okula gidiyorum. Na kwenda shule. Sawa, hebu tuweze kutoa swali jingine ambalo tutaweza kulijibu hapa na mifano ikaweza kueleweka kiufasaha zaidi. Swali jingine tunaweza tukasema kwamba eve gelmiyor musun? Gelmiyor. Eve gelmiyor musun? Hili ni swali. Eve gelmiyor musun? Maana yake huji nyumbani? Je, huji nyumbani? Sawa, hurudi nyumbani? Ndilo swali letu tunaloulizwa. Kwamba unaweza kusema eve geliyorum. Eve geliyorum. Ninakuja nyumbani. Sawa, eve geliyorum, ninakuja nyumbani. Swali hilo unaweza ukalijibu kwa namna hiyo, au unaweza ukalijibu kwa namna nyingine. Badala ya kusema eve geliyorum moja kwa moja, unaweza ukasema ben yemek yiyorum. Ben yemek yiyorum. Hili pia jawabu unaweza ukamjibu mtu anayekuambia eve gelmiyor musun? Je, hauji nyumbani? Eve geliyorum, nakuja nyumbani. Ben yemek yiyorum. Yaani kwamba labda uko nje Mimi nakula chakula kwa sasa, halafu baadaye ndio nitafunga safari ya kuweza kuelekea nyumbani. So hayo ni baadhi ya maswali au sentensi ambazo unaweza zijibu kwa swali uliloulizwa ambao likiwa katika wakati uliopo. Tuende kuangalia pangilio au sentensi nyingine katika wakati uliopo. Katika wakati uliopo, kwa mfano öğreniyoruz. Ö, R, N, yo, ruz. Öğreniyoruz, tunajifunza. Okumuyorum. Okumuyorum. Sisomi. Unakanusha. Yiyoruz. Tunakula. Okuyor musun? Okuyor musun? Hili ni swali la positive anayeulizwa mtu au mwanafunzi au fulani yoyote. Unasoma? Okuyor musun? Unasoma? Alafu inaweza ikawa ni gidiyor. Anakwenda. Yeye anakwenda. Yapıyorsun. Haina nukta. Yapıyorsun. Unafanya. Wewe unafanya jambo fulani. Hicho unachokifanya ndio tunaweza tukakutaarifu au kukupa taarifa kwa mfumo huo hufuatao. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sentensi ambazo zinaashiria wakati uliopo na tungo ambazo zinatumika sana kwenye maisha ya kawaida. Öğreniyoruz, tunajifunza. Okumuyorum, sisomi. Yiyoruz, tunakula. Okuyor musun, unasoma. Gidiyor, anakwenda. Yapıyorsun, unafanya. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona kwamba kuna dhamiri ile sen yapıyorsun. O gidiyor. Okuyor musun? Sen okuyor musun? Biz yiyoruz. Ben okumuyorum. Biz öğreniyoruz. Kwa hiyo hizi dhamiri sasa tumeshazipita katika klasi zifuatazo, na sasa hivi tunaweza kufanya ni muunganiko wa masomo yaliyopita yakiwa kama yako kichwani na tumeyafahamu. Sasa hivi tunaendelea na vitu vingine vipya. Kwa hiyo ukishasema tu yapıyorsun, umeshafahamu kabisa hapa anayezungumzwa ni mtu wa aina gani au dhamiri ipi ambayo imekusudiwa hapa. Sawa. Hebu tupange activities ambazo ziko katika wakati uliopo. Ziko katika wakati uliopo, huku zikiashiria wakati uliopo, lakini zikielezea siku yetu inavyoanza, labda kuanzia tunavyoamka mpaka usiku tunavyolala. Kalkıyorum. Kalkıyorum. Ninaamka. Uyuyorum. Uyu yo. Ninalala. Uyuyorum. Okula gidiyorum. Okula gidiyorum. Ninakwenda shule. Çalışıyorum. Ninafanya kazi. Çalışıyorum. Ders çalışıyorum. Ukiongeza hapa nyuma ya hii ukisema ders çalışıyorum inakuwa unajisomea. Unajisomea masomo yako.
Kahvaltı ediyorum. Tuweze kufuta kwa ajili ya kuendelea na tungo nyingine zikiwa katika wakati uliopo. Hii ni kwa ajili ya maandalizi ya klasi yetu tu. Kahvaltı ediyorum. Kahvaltı ediyorum. Ninafungua kinywa, ninakunywa chai. Sawa. Yemek yiyorum. Ninakula chakula, ninakula chakula. Alafu kitap okuyorum. Okuyorum. Ninasoma kitabu. Ninasoma kitabu. Telefonda konuşuyorum. Telefonda konuşuyorum. Telefonda konuşuyorum. Ninazungumza katika simu. Nina mazungumzo kwenye simu. Halafu nyingine inaweza ikawa ni yemek pişiriyorum. Yemek pişiriyorum. Pişiriyorum. Yemek pişiriyorum. Ninapika chakula. Sawa. Hizi ni tungo ambazo zinakuwa katika wakati uliopo, zinaelezea siku yetu na vitu ambavyo tunavifanya ndani ya siku moja. Kwa hiyo hivyo ni sentensi au tungo ambazo unaweza ukazitumia hata wewe katika siku zako za kawaida, na nyingine ziko nyingi tu. Hii imekuwa ni kama mifano ya kuweza kuweka wazi somo letu ambalo tunakwenda kulisoma ndani ya unit ya tatu na mtiririko wake mpaka mwisho wa unit hii. Hili ni somo la kwanza, tukutane katika somo la pili, unit namba 3 ndani ya Mapindi App. Jifunze Kituruki, elimu kiganjani.